Mimi naitwa Mohamed Konso Halo, Chairman of Borana Council of Elders. Leo hii tuko hapa na members of BC Management and Technical Committee to clarify on the issues which was tweeted by the Nyandarua Senator Mr. Midhol ya kwamba ametembelewa na Yusuf Huka Jillo ambaye ni technical advisor ya BCE, ambaye aliambia yeye amemletea gift ya mbuzi nne, na tumetuma yeye kama BCE ya kwamba sisi tuko tayari, tumehama UDA to DCP. Leo hii tuko hapa kukanusha hiyo ya kwamba hakuna mambo kama hiyo yoyote ambaye si tumekubaliana na Yusuf ambaye kwa kweli ni advisor ya BCE, lakini hakuna mahali management na technical committee of the BCE amekaa na yeye na kujadiliana hiyo mambo na kutuma yeye na hiyo zawadi kuenda kueleza hiyo jambo ambaye sisi tutahama DCP. Sisi wakati wa election ya juzi tulipiga kura yetu kwa UDA to 61%, na ngali tuko kwa UDA, hata kama kuna jambo hapa na pale ambaye hatufurahii naye, sisi kama jamii ya Waborana wakiwa hapa Isiolo, wakiwa Marsabit, wakiwa Tana River, sisi bado tunasimama na UDA kwa wakati huu. Wakati wa next election ikifika, sisi kama wazee wa jamii tutakaa, tutaona vile tutaweza kupiga kura yetu, kama tutabaki kule tuko au kama tutaamua kwenda kwingine. Lakini kwa wakati huu tunasema, we say clearly in uncertain terms that we have not sent Yusuf Jillo. He does not represent BCE. He has no mandate to speak on behalf of the BCE. And what he said there is nothing more than just an imagination, figment of his own mind. It is not what the BCE have sent him to do, and we categorically deny that the true position is that we are where we are in the government. Definitely we have some concerns that we will be addressing with the government in the remaining period, and we will make our decision at appropriate time. Kwa wakati huu tunataka kuambia jamii wa Borana wote, na tunaambia ambaye hii information ambaye sio ukweli imefikia kila mahali, tunataka kueleza umma yote ambayo wamesoma hiyo plus the whole international world that we are part and parcel of the government of the day, and we are still committed, despite the fact that we might have concerns here and there, which we need to sort out with the government. We have not made any deliberate decision to basically move away from UDA. And our brother and my in-law, Yusuf erred in making that kind of a statement, and we will look forward for him to actually, on his own accord, withdraw those statements. And as a management and technical committee, we will give him the opportunity to clear himself why he made such a move, utterances that actually has displeased the entire Borana community. Kwa haya machache nitapitishia members wangu wengine waseme wachache pia. Asanteni sana.
Then there is Magado, a huge chunk of land imepeanwa kwa police for training purposes. Hatujapata public participation kuhusu hiyo ardhi.
Na public participation ni muhimu sana, imehimizwa katika sheria na katika katiba ya Kenya. Kwa hivyo hatukufanyiwa hiyo public participation. Kwa hivyo ni ardhi yetu ya malisho ndio tumenyang'anywa ikapeanwa kwa serikali, which has denied. We are planning to get legal redress for the same. Tuliambiwa ya kwamba hiyo ardhi ilipeanwa na County Government of Meru na that area tulikuwa na dispute naye for some time, but that area sisi ndio tuna graze malisho yetu huko.
Isiolo County. Say the ruling of 2017.
So na kuna kesi tulishapeleka katika kotini na ilisimamiwa na Judge Isaac Lenaola, akasema that area status quo be maintained until the Parliament of Kenya iunde kamati na pamoja na National Land Commission waunde kamati ya kuaddress hiyo dispute.
Commission.
Vile chairman amesema, kulikuwa na dhulma mingi sana katika Isiolo County, kiuchumi, kijamii na hata kimaendeleo. Hata hivyo, yale ambaye imempeleka huyu Yusuf hapo ni kwa sababu pengine anataka mabadiliko katika serikali, lakini hiyo mabadiliko hatujasuluhisha, hatujakaa na tukakubaliana. Jina ya BCE imetumika,